Itikadi ya maimamu wao kuhusu Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu kwa kifupi. Turudi kwenye masahaba. لقد كان علي رضي الله عنه يصلي خلف أبي بكر الصديق راضيا بإمامته. Ni jambo ambalo linajulikana kuwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu alikuwa akiswali nyuma Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu akiitakidi na kuridhia kuwa ni kiongozi wake. قال شيخهم سليم بن قيس قال علي عليه السلام، سليم بن قيس سمع علي عليه السلام: فصلى خالد بن الوليد بجنبي متقلدا السيف فقام أبو بكر في الصلاة. معنى walikuwa katika safu na Khalid ibn al-Walid na mbele yuko nani? Abu Bakr as-Siddiq yuwasalisha, yeye akaswali nyuma yake. Kama angelikuwa ni kafiri Abu Bakr as-Siddiq wa Ali ibn Abi Talib asingeswali nyuma yake, kwa sababu haifai kuswali nyuma nani? Nyuma ya kafiri. Na hii ni katika kitabu chao, kitabu Salim bin Qais, ukurasa wa 228. وقال شيخهم الطوسي بعد ya kusoma maneno ya At-Tabarsi, si jina natamkwa majina yao ya Kifursi haya balaa, المهم لجينا. ثم قام أسمى أي علي بن أبي طالب رضي الله عنه وتهيأ للصلاة وحضر المسجد وصلى خلف أبي بكر وخالد بن الوليد يصلي بجنبه. نايني katika kitabu chao Al-Ihtijaj cha huyu bwana, mujallad wa kwanza safha 126. Hii eleza hii riwaya tuliyoitaja hapa. Asema Tusi baada ya kusoma hii riwaya, fadhaka musallamun li'annahu dhahir. Tutafanya nini sasa? Hii ndio dhahir, tusalimisha kuwa kweli Ali ibn Abi Talib aliswali nyuma Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, akubali. Kisha watawatara an Ali annahu qala khairu hadhihi al-umma ba'da nabiha Abu Bakr wa Umar, wabora katika hii au huu umma baada ya Mtume sallam ni Abu Bakr na Umar. Na hii iko katika kitabu chao As-Sawarim al-Muhriqa fi jawab as-Sawa'iq al-Muhriqa, ukurasa wa 323. Umeona hapo wataja vizuri Abu Bakr na Umar katika vitabu vyao. Wa qawluhu Ali ibn Abi Talib asema la uta birajulin yufaddiluni ala Abi Bakr wa Umar illa jalladtuhu hadd al-muftari, hakuna yeyote nitakayeletewa mimi anayenifadhilisha mimi juu ya Abu Bakar na Umar isipokuwa nitampiga mijeledi ya mtu aliyemzulia mtu akamsingizia mtu amezini, yani mijeledi 80 nitamtandika, nitamchapa anayesema mimi ni bora kuliko Abu Bakar na Umar. Haya maneno Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wanaponasibisha kwake katika Al-Uyun wal Mahasin lil-Majlisi, mujallad wa pili safha 122 mpaka 123. Haya sema maneno mpaka hapa tunaona wamemtaja kwa uzuri, eh? Sio? Tayeb. ولما سئل رضي الله عنه عن سبب بيعته لأبي بكر الصديق رضي الله عنه بالخلافة قال، na wasema Ali ibn Abi Talib alipoulizwa mbona ulimpa bai'a Abu Bakar na alikuwa hafai kuwa khalifa ni wewe? Qala laula anna ra'ayna Aba Bakr laha ahlan lama taraknahu, ingelikuwa hatumuoni Abu Bakar kuwa astahiki kuwa kiongozi tusingeuacha sisi uongozi, ingekuwa mimi badala yake, lakini tuliona yeye ndio anayefaa kuwa kiongozi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni katika sharh Nahj al-Balagha libni Abi al-Hadid, juzu ya pili ukurasa 45. Tuko pamoja mpaka hapo? Tayib, ni baadhi ya nukulat za aima wanaojinasibisha kwao kama Ali bin Abi Talib, Mashia, kuhusu Ali, kuhusu Abu Bakr as-Siddiq na Umar. Je, hao wanaofuata wafuata msimamo huu? Je, hao wanaofuata wafuata msimamo huu? La, hawafuati, bali shuyukhu Shia wawakufurisha na kuwaita mafasiq na kuwalaani Abu Bakr as-Siddiq na wengineo katika masahaba, walam yattabi'u a'immatahum fi dhalika, hawakuwafuata maimamu wao katika hili.
ومما يعتقدونه فيه رضي الله عنه، katika itikadi yao ya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, annahu radhiyallahu anhu khadama fi akthari umrihi lilawthan, alikuwa akihudumikia masanamu katika umri wake mwingi zaidi, alikuwa akihudumikia masanamu. Hii ni katika Siratul Mustaqim ila Mustahiqi at-Taqdim, juzu ya 3 safha 155. Akasema tena abidan lil asnam, alikuwa akiabudu masanamu katika Bihar al-Anwar juzu ya 25 safha 172. Wa anna imanahu radiyallahu anhu ka imani al-yahudi wan nasara, sema imani yake ni kama imani ya Mayahudi na Manasara. Kushkul safha 104 ya Al-Haidar ibn Ali ibn Haidar Al-Amili, katika wanavyuoni wao wa karne hizo, karne ya 7 huko karne ya 8. وقال شيخهم الجزائري نقمة الله الجزائري سيما قد روي في الأخبار الخاصة أن أبا بكر كان يصلي خلف رسول الله صلى الله عليه وآله والصنم معلق في عنقه وسجوده له. Sikia maneno machafu haya. Asema huyu bwana Niqmatullah Aljazairi, asema zimepokelewa habari khasa kuwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu alikuwa akiswali nyuma ya Mtume sallama akiwa ameangika kisanamu kwenye shingo yake, yani amevaa mkufu akaweka kisanamu pale, sio wahitaji cheni ya shingo ha? Vile wanavyoita, almuhimu ameweka kisanamu hapa, ameangika kisanamu kwenye shingo, akisujudu amweka yule sanamu, yomsujudia yule sanamu, na Mtume salama asijue, na wahi washuka asijue, aje ajue Niqmatullah aljazairi baadaye ndio yeye afahamu, sijui apokea wahi kutoka wapi, ambapo Mtume salama hakujua, akamweka karibu na yeye. Kwa hivyo hili ndilo waqala Sheikh Ibn Taus, sikiza maneno anayozungumza. Wa min tarif ar-riwayat, tena tarif ar-riwayat hizi, في أن النبي صلى الله عليه وآله ما صحب أبا بكر إلى الغار خوفا منه، ما صحب أبا بكر إلى الغار خوفا منه أن يدل الكفار عليه. Yani hakuenda kusuhubiana na Abu Bakar radhiallahu anhu kwenda naye pangoni, yani wakawa pangoni pamoja katika hijra, isipokuwa aliogopea hata Waswahili wako wasema atamchomea nguru, yani atawaambia makafiri kuwa angalieni ankimbia hivi, si ndio? Sasa hili jitu pumbavu hili safihi, si pale walipokuja mpaka akafika kwenye mlango wa pango, si angesema yeye tuko hapa ndani jamaa, sio? Ilikuwa yaweza kusema sisali tu. Lau kama mmoja wao atatizama miguu yake angewaona, ingelikuwa sahali tu, angetupa kijiwe tu, jamaa tuko hapa, ama angenyosha mguu tu hivi, sio? Mbona masafihi, mbona muwe masafihi kiasi hiki jamani? Mtu akubali kuwa mjinga kiasi hiki. فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم عليا عليه السلام فنام على فراشه. سمع Mtume salama akamwamrisha Ali alale kwenye tandiko lake, sawa. Wa khashiya ibn Abi Quhafa an yadulla alqauma alayhi, akaogopea huyo Abu Bakar huyo atakwenda kuwaambia huyu kama mimi naenda vipi. Kwa hivyo fa akhadhahu ma'ahu wa madha ila alghar. Mahasidi hawa watu, shekhe hawa, sababu ya kusema hivi wansikia aya inayosema thani ithnaini idh huma fil ghar. Sikiza basi la kuumiza roho Rafidha. Idh yaqulu li sahibi, nionyeshe sahaba ambaye ameitwa sahaba wa mtume katika Qur'an, mmoja tu ambaye ameitwa kama hivi Abu Bakar. Idh yaqulu li sahibihi, mmoja tu, hakuna. Hii ni fadhila ambayo Abu Bakar radhiallahu anhu ameipata kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, katika fadhila ya Abu Bakar juu ya wengine katika masahaba kuwa usahaba wake umethubutu kwa nasi ya Qur'an. Anayekataa akufuru, anayekataa amekataa hii aya. Allah subhanahu wa ta'ala sema idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Tizama, ukitaka kupata faida ya inna Allaha ma'ana, Soma katika suratu Shuara, Musa alipotoka na watu wake ikawa yuwakimbiza kutoka kwa Firaun. Mtihani ukaja kuwa watu wa Firaun wakawafikia, na huku mbele kuna nini? Kuna bahari. Wakamwambia nini Musa? Inna lamudrakun, ewe tushapatikana sisi. Ni kama wewe untudanganya, ungetuata tukawa watumwa kule kule, afadhali tunkuja kukufuata wewe, tushapatikana. Musa alijibu nini alayhi salam? Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, mimi niko na Mola wangu ataniongoza hapa. Tizama, Musa alisema inna ma'iya, yeye peke yake, kwa sababu Banu Israili hawakuwa na yeye katika hilo, alikuwa yuko peke yake. Lakini Mtume sallama hakumwambia Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu inna Allaha ma'i, amemwambia inna Allaha ma'ana, yuko pamoja na mimi na wewe, tuko pamoja. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Sasa jamaa, wivu wenu wafika kiasi hiki jamaa. Kwa sababu hii sasa hawezi kuirudisha, ikabidi sasa watunge riwaya, sema alitoka na yeye kwa sababu alikuwa aogopa atawaambia makafiri yeye njia yake iko wapi. Walifika mpaka pale pangoni, mbona hakuwaambia? Enyi Rafidha, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wacheni hizi njia za upotofu jamani. Haya madhehebu ya kishetani jamani. Wallahi ingelikuwa Rafidha wanyama wangelikuwa punda. Hao wangelikuwa wanyama wangelikuwa punda, maana wakaidi kweli kweli. Rafidha wangelikuwa wanyama, wastahili kuwa wanyama waitwa punda. Ni watu ambao madhehebu yao ya upotofu wa ajabu, na sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndio itikadi yao wao, mashekhe wao dhidi ya viongozi wao kabla yao Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akiwatanguliza Abubakar na Umar juu yake. Leo waja kuzungumza maneno haya juu ya Abubakar radhiyallahu anhu wa ardhahu.